Na jambo lolote la dunia. Uwe shujaa rafiki wa imani, ili usitikiswe na jambo lolote la dunia. Uwe shujaa rafiki wa imani, ili usitikiswe na jambo lolote la dunia.
Wengi walisema kaka utafanikiwa, hawakujua kumbe mpango wa Mungu ulivyo kwako. Wengi walisema dada utaolewa, hawakujua kumbe mpango wa Mungu ulivyo kwako. Walikaa mabarazani wakitamani usifanikiwe na kitu chochote. Leo wanaona, wanashangaa, wanamtukuza Mungu wako aliye mkuu. Wengi wanaona, wanashangaa, wanamtukuza Mungu wako aliye mkuu. Yusufu aliuzwa utumwani na ndugu zake, hawakujua kumbe kuwa atakuwa waziri mkuu. Walizani kuwa atakuwa mtumwa wa Misri, kumbe mpango wa Mungu ni mkuu kwake. Machozi yako mama yafute leo, umjue Mungu ndiyo mwenye heshima yako. Machozi yako dada yafute leo, umwamini Yesu, ujue ndiye mwenye kisasi. Wamesema maneno mengi sana, hata sura yako haendani na mwanaume. Wamesema maneno mengi mengi sana, hata kazini kwako hautapata kibali. Kumbe wakujua Yesu alitununua kwa thamani ya damu yake, atuheshimishe. Futa machozi yako mama, yupo Yesu atatangulia mipango yako iwe neu. Maisha yako yote yako mikononi mwake, japo wengi wamezunguka, hao hawawezi, hao hawawezi, hao hawawezi, hao hawawezi kuzuia mipango yako. Hao hawawezi, hao hawawezi, hao hawawezi kuzuia ramani yako. Oh, tunaye Baba asiyeshindwa, tunaye Baba tunamshukuru yeye, tunaye Yesu, tunaye Yesu ambaye yeye ndiye kila kitu, hakuna jambo la kupinga sisi. Oh, kazini kwako wamechongea maneno mengi, eti ufukuzwe kazi. Ndoa yako wamechongea maneno mengi, eti mwanaume uliye naye ana mke wa pili. Mke wako eti hafanani na wewe, mara sura yake haiendani na wewe. Yupo Yesu anayebadilisha giza inakuwa nuru. Hata kama sura yako imepinda, itakuwa ina kibali tu. Baba, leo umetamkiwa kuachishwa kazi sababu ya madui zako. Usiangalie wanadamu, mwangalie Yesu aliyebeba nafasi yako, atakufikisha mahali kule unakokwenda. Pengine kaka umesoma umekosa kazi, pengine umezunguka hauoni ramani.
Wanaokunyima kazi ni marafiki zako, wengine ulisoma nao wamekukataa, wamefanikiwa, wamekuona hufai tena. Siwangalie wanadamu, mwangalie Yesu. Pengine hata wale marafiki zako hawataki kukusaidia tena, wanakuona masikini. Yupo Yesu aliyevaa vazi lako la aibu upate kung'aa. Rafiki, najua tu utafika kesho yako, kesho yako, kesho yako mama ipo, kesho yako, oh, kesho yako, oh, kesho yako baba ipo. Sema wote,
Kesho yangu ipo, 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 kesho yangu ipo.
ya kujenga nyumba, ya kununua gari, ya kupata mke mwema, ya kupata heshima.